Kazi. Nipo hapa KM wanapaita Arusha, yani Kimandolu, na wafanyabiashara wadogo wanauza ndizi. Nitaongea na mmoja kati ya wafanyabiashara hao ambaye atatupa uzoefu wake kabla ya awamu ya tano, biashara ilikuwaje na hivi sasa biashara ikoje. Anaitwa Mama Baraka. Mama Baraka, heshima yako.
Sasa marahaba chali yangu, umeamkaje?
Shikamoo kwanza. Mimi niko sawa.
Mambo ni yechu.
Mambo ni yetu bana.
Baridi wangai chali yangu.
Ya ikatai kwa wajuba.
Chali yangu haikatai kwa chupa.
Ukiwa kama mfanyabiashara mdogo, ukiwa mkazi wa Arusha, kuna kipi ambacho unakitazama na kukiona kama kimebadilika kutokana na kuingia kwake madarakani?
Imebadilika kwa sababu sasa hivi hatukimbizwi na mgambo.
Na mgambo.
Tumekaa kwa kutulia. Yaani unaenda tu ukipata tu mahali ya kujibanza, mradi gari isikugonge barabarani, usikae barabarani. Ukipata tu mahali ya kukaa unaweza ukakaa, ukaomba Mungu akupe riziki ya watoto.
Huduma za afya, huduma za elimu, barabara na zenyewe unazizungumziaje?
Barabara yani nambongeza sana. Sawa. Huduma tena nambongeza. Kwa sababu sasa hivi hakuna mshahara hewa, watu wamekaa kwa kutulia, kila mtu anafanya kazi yake jinsi inavyopasa. Chali yangu.
Na kwenye afya?
Kwenye afya sio mbaya, kwa sababu mahospitali sasa hivi watu wanapata matibabu.
Na wewe umeshawahi kwenda kupata hizo huduma, na je, ulizipata katika namna gani? Uliridhika nazo?
Mimi nimeridhika kwa sababu kweli mimi nilikuwa naumwa na macho. Nimeenda hospitali, nimepata matibabu, hata kama ni hela, hata kama ni hiyo vihela kidogo nimetoa, lakini nimepata matibabu.
Na swala la elimu bure, elimu bure wewe kwako imegusa vipi familia au jamii yako?
Familia wanasoma. Kwa kweli hakuna sasa hivi, mimi kwangu hakuna mtoto ambaye haendi shule. Sawa? Tunamshukuru Mungu kwa sababu watoto wanaenda shule, bado wengine lakini wanarudishwa kwa ada, lakini mimi wa kwangu hawajarudishwa.
Okay. Tukienda kukamilisha mwishoni kabisa, kuna vile ambavyo huku Arusha tafsiri ya utendaji wa Mheshimiwa Rais hasa kwenye masuala ya ununuaji wa ndege za Bombardier, Dreamliner, umezisikia kwamba rais amenunua?
Nimesikia kabisa.
Wewe kama mfanyabiashara mdogo
Mimi nimesikia.
unazielezeaje hizo ndege?
Nasielezea kwamba nampa pongezi kwa sababu mimi hata ikiwezekana hata mimi hiyo ndege itanipeleka mahali ninakotaka na mimi nikaona nchi inaendaje.
Nchi inaendaje? Lakini wengine wanadai kwamba hizi ndege watapanda matajiri tu na watu wenye uwezo.
Hakuna cha tajiri. Hakuna, hata sisi tunapanda. Chali yangu.
Okay. Na mwisho kabisa sasa, unawaambiaje Watanzania juu ya serikali hii ya awamu ya tano?
Nawaambia waendelee kuwa na hiyo moyo. Na Mungu awabariki wawasaidie.
Si ndio?
Chali yangu.
Sawa bana, mimi nishukuru sana kwa upande wa mama ambaye ameongea.
Yaani naombea Mungu kila asubuhi na jioni na mchana.
Unamwombea rais?
Rais Magufuli.
Unamwombea mara ngapi kwa siku? Maana pia huwa anasema mara nyingi aombewe na Watanzania.
Kwa nini asiombewe?
Wewe unamwombea mara
Nani alimdanganya? Hata hapo ninapokaa ni kwa vile naongea na nyinyi, lakini roho yangu inamwombea Magufuli.
Una maombi yako kwa Magufuli, Mungu amuongezee nini au ampe nini zaidi?
Mungu amuongezee imani na miaka mingi duniani.
Miaka mingi duniani. Okay, nakushukuru sana mama Baraka.
Amin.
John Pombe Magufuli, ni wewe unaweza kuongoza Tanzania.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Jafal G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Jafal G Hardware and Machinery Company. Jafal G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.